Natembea.
Na kwa hivyo ujumbe huu tunaenda kuangalia asubuhi ya leo ukawe wa baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe, ili ya kwamba ukaweze kututoa mahali na ukatuweka mahali. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna watu wengi ambao katika maisha wakiangalia wanaona ya kwamba yani hakuna wa kuwakaribia, yani hakuna watu ambao wako karibu na wao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wametengwa, wengine wametupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia neno hili la asubuhi, naamini ya kwamba litaweza kutusaidia na kututia nguvu. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Tufungue pamoja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 2 mstari wake wa kwanza mpaka 11, alafu tutasoma kitabu cha Esta 6 mstari wa kwanza, tutaendelea mahali nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika. Amen. Yohana Mtakatifu 2 aya ya kwanza mpaka 11. Biblia inasema hivi, nitasoma. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Verse 4. Yesu akamwambia, "Mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia." Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Verse 7. Yesu akawaambia, jarizeni mabarasi maji, nao wakayajariza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mpelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue itokako, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza akawaambia, akamuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndiyo huleta ile dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Twende katika kitabu cha Esta, kitabu cha Esta 6 sura yake ya 6 mstari wa kwanza mpaka 11. Tena nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai alichongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda la mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Verse 4. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari.
Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Verse 6 inasema, basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambayo mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme ampenda kuheshimu, na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, na kupiga mbio mbele yake kusema, hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Verse 10. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi. Ehe, narudia verse 10. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Verse 11, ndipo Hamani alipoyatoa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Jina la Bwana lisifiwe. Tumesoma hadithi ndefu kidogo, lakini hilo ndilo neno ambalo Bwana ametaka tuweze kuliangazia. Bwana Yesu asifiwe. Kuheshimishwa na Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana hiyo 2 ya kwamba siku moja Yesu akahudhuria harusi Kana ya Galilaya, maana alikuwa amealikwa. Bwana Yesu asifiwe. Naye mama yake na wanafunzi wake Yesu walikuwa hapo, na Biblia inasema ya kwamba harusi ilipokuwa inaendelea na ikawa na watu wengi, watu wengi wakawa wamealikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ilivyo desturi hata siku ya leo, tukitangaza harusi, hata watu wengi kutoka mbali wanakuja. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kusherehekea na kuhudhuria ile harusi. Hata watu wa kijijini, watu wa mtaani wanajaa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu harusi ni jambo la kuheshimika. Kwa hivyo ninaona ya kwamba Kana ya Galilaya ikawa imejaa. Bwana Yesu asifiwe, na harusi ikawa inaendelea, kukawa na mapambo, kukawa na magari wakati ule. Bwana Yesu asifiwe, watu wakaja. Haleluya! Na wakati ukafika ya kwamba bwana harusi akaweza kuwapatia wageni wake divai. Bwana Yesu asifiwe. Siku zile hakukuwa na keki kama vile siku hizi kuna keki. Haleluya! Lakini wakati ule walikuwa wanapeana divai. Haleluya! Na wakati walipokuwa wamepeana divai, divai ikaisha, na mama yake Yesu akajua. Bwana Yesu asifiwe. Namuona mama yake Yesu akiangalia mitungi, anaona ikimiminwa kuna kitu kimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Akajua divai imekwisha, lakini akajua ya kwamba ninaye mwanangu hapa ndani. Jina la Bwana lisifiwe. Ninafurahishwa na mamake Yesu kwa sababu anajua potential iliyo ndani ya mtoto wake. Jina la Bwana lisifiwe. Hakuna mzazi asiyejua mtoto wake ni wa namna gani. Haleluya! Ukimuuliza mzazi atakwambia mtoto wangu mkubwa yuko hivi na hivi, na yule mdogo yuko hivi, kumaanisha kila mzazi anajua tabia za mtoto wake. Haleluya! Kwa hivyo mama yake Yesu akawa amejua tabia ya Yesu, Na akawa amejua tabia za Yesu na akajua nguvu zilizo ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaona divai imekwisha, akashindwa, akafadhaika moyoni, akainuka katika kiti chake, akamwendea Yesu mahali alipokuwa. Jina la Bwana lisifiwe. Akamwambia, mwanangu, divai imewaishia. Haleluya. Naye Yesu akamwambia mamake, mama, nina nini mimi na wewe? Haleluya. Kwa sababu wakati wangu bado haujafika. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini mama Yesu hakumjibu Yesu chochote, lakini alijua moyoni mwake ya kwamba mwanangu anaweza kufanya kitu. Jina la Bwana lisifiwe. Akaondoka akaenda kwa wanafunzi wa Yesu, akaenda kwa watumishi waliokuwa wanasabu watu divai, akawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Jina la Bwana lisifiwe. Na akarudi akaketi katika kiti chake. Haleluya. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa wadogo, tulikuwa tunaimba ya kwamba Jesu leo maundu maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega, Jesu leo maundu mathiaga wega, matekũhĩngĩcana. Yaani wakati Yesu akiwa mahali mambo yote yanakaa sawa. Jina la Bwana lisifiwe, bila jambo kuharibika. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Na ingine tukawa tunasema ya kwamba wiki ukiagera ukiagera wiki ukiagera todo Yesu ariho, ya kwamba harusi ikapamba moto, harusi ya Kana ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Ikapamba moto kwa sababu Yesu alikuwa miongoni mwao. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akainuka na akaenda kwa watumishi akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mabarasi sita nje. Bwana Yesu asifiwe, ambayo yalikuwa yametengwa yakawa yamewekwa kwa ajili ya mtindo wa Kiyahudi, maana yalikuwa yamewekwa ya kutawadia. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba yalikuwa nje ya hekalu, yalikuwa mlangoni huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Maana yalikuwa yanawekwa maji ya kutawadia. Mtu akitoka mahali ametoka na uchafu, anakuja anatawadha ili aingie ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayangeweza kuwekwa ndani ya hekalu kwa sababu yalikuwa yamebeba kitu ambacho si safi ndani yake. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo Yesu akasema yale mabarasi yajalizeni maji. Jina la Bwana lisifiwe. Ninaona katika high table vitu vimewekwa vya thamani, vitu vimerembeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika meza ya waheshimiwa, katika meza ya wakubwa, vitu vya thamani vingine vya dhahabu vimewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakusema jalizeni vyombo vya dhahabu maji, lakini alisema jalizeni mabarasi maji. Jina la Bwana lisifiwe. Vitu vyote ndani ya nyumba ni kana kwamba vilikuwa vimerembeshwa kwa aina yake, kama vile katika harusi zetu, hata mbao ikiwa ni chafu inawekwa libo linakuwa ya kupendeza. Jina la Bwana lisifiwe. Ninaona ishara hata leo hii inaonekana ya kwamba ndani ya nyumba hii kulikuwa na harusi siku moja. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya yale marembesho ambayo tunarembesha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kana kwamba vyombo vilikuwa vimerembeshwa, lakini mabarashi yakawa yako wazi, yakawa yako nje, yametengwa, maana yanajulikana ni machafu. Jina la Bwana lisifiwe. Je, ndani ya nyumba ya Bwana kuna mtu ambaye amewekwa kando, yaani akiangalilika anaonekana kana kwamba hafai, anaonekana kana kwamba ni mchafu. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, yajalizeni mabarasi maji. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mtu mahali hapa ambaye Bwana akimjaza kitu ndani yake lazima aheshimike siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mabarasi yalipojazwa maji, akawaambia watumishi, tekeni mkapeleke katika meza kuu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoteka ile maji wakayapelekea bwana wa meza, bwana mkuu wa meza, na akayaonja yale maji. Kumbe hayakuwa maji tena, yalikuwa yamebadilika kuwa divai. Jina la Bwana lisifiwe. Alipoyaonja yule mkuu wa meza, Akaita bwana harusi, akamuuliza, "Bwana harusi, kwani kuweka divai nzuri mpaka saa hii?" Jina la Bwana lisifiwe. Asijue mahali imetoka, akawa amefikiria kwamba ilikuwa imefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamefichwa ndani ya nyumba ya Bwana, kumbe wana kitu ndani ya mioyo yao, lakini Mungu atakapojalisha kitu ndani yao mpaka wakaheshimike katika jina la Bwana. Jina la Yesu lisifiwe. Mkuu wa meza akasema, "Hii divai ni nzuri, ni kwa nini ulitupa divai mbaya kwanza?" Mtu hupatia watu divai iliyo nzuri mwanzo, wakisha shiba analeta ile ambayo ni dhaifu baadaye. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Ninaona wakati mkuu wa meza alipoonja ile divai na akakiri ya kwamba ni nzuri, ninaona mabarazi yanatolewa nje yakiwa yamebebwa yakiletwa katika meza ya heshima. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa sababu yalikuwa nje, yakaanza kuletwa ndani tena mahali pa heshima, ili watu waanze kusabiwa. Jina la Bwana lisifiwe. Mabarazi ambayo yalikuwa yametengwa nje, yakisemekana hayafai kuingia ndani, sasa yanaanza kuingia ndani. Jina la Bwana lisifiwe. Ni kwa sababu ya kile kilikuwa ndani yake. Mpendwa, unaheshimika na kuheshimishwa na Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Utakapokubali kujalishwa, utaweza kuheshimika. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Mabarazi yakaletwa ndani ya nyumba na kaanza kusabiwa watu, watu wakawa wanawekewa divai, mwingine anamimina anasema, "Niongeze." Jina la Bwana lisifiwe. Kuna watu wataanza kutafutwa kimchezo kwa sababu ya nguvu za Bwana, kwa sababu ya ujazo wa Bwana. Wanaanza kuulizana, "Yule dada ambaye alikuwa anakaa mahali hapa, je, alihamia wapi? Ninatamani nimtafute." Kumbe ulikuwa barazi machoni pao, yaani hawakukuona unafaa. Wakati ulikuwa unakaa miongoni mwao, hawakukuona ukiwa kitu, wakawa wanakupiga mateke. Lakini wakati utajalishwa na Bwana, wataanza kukutafuta mahali ulipo, kwa sababu kuna kitu ndani yako, kwa sababu kuna kitu Bwana ameweka ndani yako. Watu waanze kualoketiwa na Bwana, watu waanze kualoketiwa siku ya leo, watu waanze kujazwa siku ya leo, watu waanze kuinuliwa siku ya leo, watu waanze kuheshimishwa na Bwana, watu waanze kuheshimishwa na Bwana, kwa sababu mwanadamu anaweza kujiheshimisha akakosa heshima mbele ya watu, lakini Bwana mwenyewe akikusudia kukuinua na kukuheshimisha, hata wale ambao hawapendi kukuheshimu watakuja mbele zako na kukuheshimu, si kwa sababu ya vile ulivyo, ni kwa sababu ya kile kiko ndani yako. Watalazimika kuheshimu, watalazimika kuheshimu kile kiko ndani yako. Haleluya! Kubali ujazo wa Bwana siku ya leo. Usitamani kupendeza mbele za watu, usitamani mwenyewe uheshimike, lakini tamani kile kiko ndani yako kikaheshimike mbele za watu, maana kikiheshimika, hata wewe mwenyewe utaheshimika. Jina la Bwana lisifiwe. Mabarazi yakaletwa na yakawa ninaona yakianza kurembeshwa na maribbon. Jina la Bwana lisifiwe. Ninaona yakianza kudecoratiwa kwa sababu ya kile kiko ndani yake, yangekuwa imebeba kitu kizuri. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao hawana jina kwa sababu ya kile kiko ndani yako, mpendwa, usijali, kwa sababu siku inakuja ya kuheshimishwa na Bwana. Usijali kwa kile kiko ndani yako, kwa sababu Bwana anakuja kukuheshimisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hata kwao hawana heshima. Biblia inasema, Yesu akasema, nabii hana heshima kwao. Haleluya. Nabii hana heshima kwao.
Kuna wengine wanalia usiku na mchana wakiuliza kwa nini mimi nimedharauliwa, wakiuliza kwa nini mimi nimechukiwa hata nyumbani kwetu, hata siwezi kutamanika. Nataka nikutangazie mchana wa leo, nabii hana heshima kwao, lakini kile kiko ndani ya nabii hicho ndicho kinaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute heshima ya wanadamu, maana heshima ya wanadamu ni bure. Taka kuheshimika kwa kile kiko ndani yako, kwa sababu kwa wakati mwafaka wa Mungu lazima watakutafuta, lazima watakutafuta, lazima watakutafuta. Wakikuuliza ulienda wapi, kumbe ulikuwa msaada kwetu, wataanza kukukumbusha wakati ulikuwa unakaa na sisi, kuna mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini ulipoondoka kwetu mambo yakaanza kuharibika. Haujui kile kiko ndani yako, hautambui kile kiko ndani yako. Mpendwa, tambua kilicho ndani yako, kwa sababu ni cha dhamana, na hicho ndicho kitaheshimiwa, hicho ndicho kitakuheshimisha katika jina la Yesu. Mabalasi yakaingizwa yakaletwa mpaka madhabahuni, mabarasi yakawa yako nje, yananyeshewa nje. Yani mtu hata akitoka chooni anakuja kwa barasi, analaguza, anagusa na kutawadha pale, maana wanajua mabarasi si masafi. Lakini Yesu alipoingia lazima abadilishe mambo. Yesu anapoingia mahali mpaka apangue mipango, mpaka aweke mambo sawa katika jina la Yesu. Mawazo ya mwanadamu ni tofauti na mawazo ya Mungu. Mipango ya mwanadamu ni tofauti na mipango ya Mungu. Mtazamo wa mwanadamu ni tofauti na mtazamo wake Mungu. Haleluya! Mabalashi yakaheshimiwa, yakaletwa mbele ya Bwana, mbele za madhabahu, na watu wakapewa divai, watu wakasherehekea, watu wakasema divai hii ni nzuri kuliko ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna kitu ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitakacho heshimisha, kukuheshimisha mbele ya watu na mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Esta tumesoma, inasema ya kwamba Hegai alikuwa ni Myahudi na akawa anakaa Shushani ngomeni wakati wa mfalme Ahasuero, na Biblia inasema ya kwamba Vashti malikia wa mfalme wakati aligairi neno la mfalme, na mfalme akasema atafutiwe mwanamwali ili ya kwamba aweze kukuja nafasi ya Vashti. Biblia inasema ya kwamba akaanza kutafutiwa wasichana wazuri, na mmoja akapatikana kwa jina Esta. Bwana Yesu asifiwe, ama Hadasa. Na Biblia inasema ya kwamba Hadasa ama Esta alikuwa analelewa na mtu ambaye anaitwa Mordekai ambaye alikuwa ni mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wazazi wake Esta walikuwa wamekufa, kwa hivyo mjomba wake Mordekai ndiye alikuwa anamlea kama mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Esta alipopata kibali machoni pa mfalme na akawa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Na kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Hamani. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa na cheo, na huyu Hamani akawa ni adui wa Wayahudi, na wakati ule akawa amepanga kuangamiza Wayahudi wote. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo habari hizi zikampitilia huyu Mordekai ya kwamba Hamani anataka kuangamiza Wayahudi wote. Kwa hivyo Mordekai akalia na akavaa magunia na akajipaka majivu, akaenda mpaka mbele ya mlango wa mfalme akaketi, na kila wakati alikuwa na keti pale, Ili ya kwamba mfalme atakapomuona angaa apate kibali. Bwana Yesu asifiwe, ili yeye na watu wake Wayahudi wasije wakaangamizwa. Haleluya! Kwa hivyo huyo mtu akawa amepewa machio, huyo Hamani, na kila wakati akiingia katika lango akimwona yule Mordekai ameketi pale, hainami mbele zake kama watumishi wengine, moyo wake ukaudhika kwa ajili ya Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja akashauriwa na mkewe ya kwamba ili usiwe unachafukwa na moyo ukiingia mbele ya mfalme ule Mordekai, tafuta mti ukaweze kumtundika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akaweza kutengeneza mti ili ya kwamba mtundike Mordekai juu. Haleluya. Kwa hiyo siku moja Mordekai akamwambia Esta ya kwamba tumepangwa kuangamizwa, na kama hutafanya jambo hata wewe utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku moja mfalme akawa, yani Esta akaambia mfalme yale maneno, na ikawa ni makusudi yake Mungu yamefika, ili akaweze kumheshimisha Mordekai. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Na siku moja kumbe Mordekai akiwa katika lango analia, kukawa wale watumishi wawili wa mfalme Bigthana na Tereshi wakawa wamepanga kwenda kumwangamiza mfalme, na Mordekai akajua mipango yao, na akaenda akatumana kwa mfalme, na yale maneno yakanakiliwa katika kitabu cha ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku moja mfalme akiwa ametulia, usingizi ukampaa. Haleluya. Mungu anapopanga kuheshimisha mtu, anaweza kosesha mtu amani, anaweza kosesha mtu mmoja amani na usingizi kwa ajili ya mfalme, kwa ajili ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akajaribu kulala ikashindikana, akasema niletewe kitabu cha ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa anapitia kitabu kile cha ukumbusho, akakuta mahali pameandikwa ya kwamba Tereshi na Bigthana siku moja walitaka kumwangamiza mfalme. Akauliza, na je, ni jambo gani ambalo Mordekai alifanyishiwa kwa ajili ya kuripoti mambo haya? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wake wakamwambia hakuna jambo ambalo Mordekai alifanyiziwa. Haleluya. Kwa hivyo mfalme akiendelea kuwahoji hivyo, Mungu naye anasukuma adui wa Wayahudi aingie mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anauliza kuna jambo gani ambalo alifanyiziwa, Mordekai naye amefika katika lango la mfalme. Mfalme akauliza, yuko nani behewani? Wakasema Hamani amesimama nje ya lango. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akawa akasema, mwambieni aingie. Haleluya. Wakati Hamani aliingia mbele ya mfalme, moyo wake ukiwa umekunjuka na furaha nyingi, kwa sababu ameheshimika mbele ya mfalme. Usipende kuheshimika mbele ya wafalme na wanadamu, penda kuheshimika mbele za Mungu aliye juu. Jina la Bwana lisifiwe. Hamani akaingia na majivuno na maringo, kwa sababu amealikwa kwa karamu ya Esta pamoja na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akamuuliza, je, ni jambo gani ambalo linaweza kufanyishiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimisha? Haleluya! Hamani mwanzo akatulia, akajihoji ndani ya moyo wake, akajiuliza, ni nani ambaye mfalme apenda kuheshimu kando na mimi? Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hiyo akajichagulia, akajua ni yeye tu, akajichagulia akasema, mfalme wangu, mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimisha na aletewe mavazi yale ambayo mfalme mwenyewe amezoea kuyavaa. Jina la Bwana lisifiwe. Kisha aletewe farasi ambaye mfalme mwenyewe amezoea kumpanda akiwa ako na taji ya kifalme kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kisha mfalme wangu, sijamaliza. Kisha kutafutwe mtu ambaye ni mstahiki. Bwana Yesu asifiwe, ambaye atapatiwa hayo mavazi na hiyo farasi ili makusudi. Jina la Bwana lisifiwe.
Napenda hili neno la Bwana, makusudi amuvalishe yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijamaliza, mfalme wangu. Kisha huyo mtu achukue yule mtu akamrakibishe juu ya farasi, alafu achukue yule farasi atembee katika njia zote za mji akipiga mbiu akisema, hivi ndivyo atakavyofanyishiwa mtu yule mfalme apenda kumheshimu. Jina la Bwana lisifiwe. Moyoni mwake hayo yote alijua ni yeye atafanyiziwa. Moyoni mwake alijua ni yeye atafanyiwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Naona kana kwamba alikuwa anasema na huyo mtu ikiwezekana awe ni Mordekai yule ambaye ninamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe Hamani wakati ule alikuja kwa mfalme ili apewe barua aende akamfunike Hamani juu ya mti ambao alikuwa ameuweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mfalme aliposikia maneno yale akamwambia, hima, jina la Bwana lisifiwe. Hima, toa mavazi hayo na chukue farasi hiyo, tena uende uchukue Mordekai. Jina la Bwana lisifiwe. Chukua Mordekai yule anakaa katika malango yangu, vile ambavyo umesema wenyewe ndio utafanya hiyo kazi. Mwinue Mordekai, mvalishe mavazi yangu, mrakibishe juu ya farasi, tena uchukue farasi, tembea mjini ukisema maneno yale ambayo umesema, na lisipungue neno hata moja ambalo umelisema. Pigia Bwana makofi mazuri. Hivyo ndivyo Bwana anavyofanya wakati amekusudia kumheshimisha mtu wake. Jina la Bwana lisifiwe. Heshima ya mtumishi wa Mungu haitaenda na watu wengine. Jina la Bwana lisifiwe. Na Bwana akipanga kukuheshimisha hata leo, lazima uheshimike katika jina la Yesu Kristo. Yaani Mordekai akawa amelia siku nyingi, amevaa magunia na amejipaka jivu kichwani. Ishara hiyo ilikuwa ya kwamba ni ya kuomboleza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amefunga kula na kunywa, ya kwamba Mungu awasaidie wasiangamize. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa adui yake ameingia mbele ya mfalme. Haleluya! Ili ambie mfalme, sasa nimekuja, na kabla tupange mambo yote, mfalme wangu, si unipe ruhusa niende nitundike yule adui yangu juu ya mti ambao nimeweka tayari ndani ya nyumba yangu. Lakini kabla hajatoa yale maneno, mfalme akampiga push, akamuuliza, ni jambo gani ambalo naweza fanyiziwa mtu yule ambaye naweza heshimisha? Bwana Yesu asifiwe. Akasema hakuna mtu mwingine moyoni mwake ambaye anaweza heshimishwa na mfalme, ni mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akataja hayo maneno yote, akasema na nguo ya kifalme ichukuliwe, ila ivalishe juu ya ule mtu napenda kuheshimisha, na farasi wako aletwe, arakibishe juu yake yule mtu ambaye unapenda kuheshimisha, tena azungushwe mji wote, watu wote wakitangaziwa ya kwamba hivi ndivyo inavyostahili kufanyiwa yule mtu ambaye mfalme apenda kuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninamuona Hamani moyo wake ukiinama mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia maneno hayo, naona kana kwamba anaenda kuanguka, lakini lazima afanye, kwa sababu neno la mfalme likitoka lazima lifuate. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa mavazi ya mfalme na mikono ambayo haina nguvu inatetemeka. Jina la Bwana lisifiwe. Akaenda mbele ya Mordekai, akamshika Mordekai mkono akitetemeka, kwa sababu ni adui yake na hamupendi. Moyo wake ukiwa umeinama, moyo wake ukiwa umesononeka, akaanza kumvalisha mavazi ya kifalme. Ninamuona Hamani akimvua Mordekai mavazi ya magunia ambaye alikuwa yamevaa, anamvua mavazi ya magunia na kuyaweka kando, kisha anamvalisha mavazi ya kifalme, anampanguza mavumbi, anampanguza mama na hata majivu, na kumpaka mafuta mazuri na kumvalisha mavazi ya kifalme.
Kisha anamushika mkono na kuenda kumwekelea juu ya farasi, farasi wa mfalme ambaye ana taji ya kifalme kichwani. Kisha ameshika huyo farasi, ametembea mjini kote akisema, hivi ndivyo itafaa, hivyo ndivyo itafanyika kwa mtu ambaye mfalme anapenda kuheshimisha. Hivi ndivyo itakavyofanywa kwa mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimisha. Hivi ndivyo itakavyofanywa mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimisha. Hivi ndivyo itakavyofanywa kwa mtu ambaye mfalme anapenda kuheshimisha. Miguu yake ikalegea, miguu yake ikaisha nguvu, kwa sababu moyo wake ulikuwa umeisha nguvu, kwa sababu moyoni mwake alidhania ni yeye, lakini kwamba kumbe sio yeye. Haleluya! Mungu akitaka kuheshimisha mtu wake haulize mtu maswali. Hakwenda kwa mfalme kumuuliza, je, nimheshimishe Mordekai? Hakuuliza mtu, lakini yeye alipanga mipango yote na ikakamilika. Ninamuona Mordekai anashtuka, kwani huyu ananipeleka wapi? Kwani huyu ananienda kuniangamiza? Lakini hakujua wakati wake umefika wa kuheshimishwa na Bwana. Kuna mtu atajua wakati wake ukifika wa Mungu kumheshimisha. Kuna mtu ataona ni ndoto, anaona Mordekai, anaona kana kwamba ni ndoto. Je, Hamani anaweza kunishika mkono wangu na kunipeleka kwa farasi na kunivalisha mavazi mazuri, kisha ananizungusha Mombasa nzima akisema hivi ndivyo itakavyofanyiziwa mtu yule mfalme anapenda kumheshimu. Limaganda la bababozaya, hivi ndivyo itakavyofanyiziwa mtu yule mfalme anapenda kuheshimu. Mpendwa, usilie tena. Mpendwa, usisononeke tena. Mpendwa, usilie tena. Mpendwa, usiomboleze tena. Kuna kuheshimishwa na Bwana, kuna kukumbukwa na Bwana, kuna kukumbukwa na Bwana. Wakati watu wanasema unaisha, hapo ndipo Mungu anaingilia, na kabla kuna badala ya kuisha, unainuliwa level nyingine, unainuliwa kiwango kingine, unapelekwa level nyingine. Wakati watu wanasema huu ndio mwisho wako, hapa Mungu anaingilia kati, anakunyakua na kukupeleka kiwango kingine. Rimagana rabababozaya riyekanamazikerelebabozia rimagando rozikayando yamayenda shemagenda rimayanda mamayenda rike mazaka yando riakamazeke teria riakanda mamazeke yeke namazaya riekayando bozai ruri magenda ya maganda. Kuna kuheshimishwa na Bwana. Hey, Jesus. Wakati Mungu amepanga, hakuna mwanadamu anaweza kupangua. Jambo hili Hamani alikuwa amelipanga angamishe, lakini Mungu mipango yake ni yainue. Hamani mipango yake
Msalabani, lakini mipango ya Mungu ni ainue level nyingine, na wakati Mungu anapokuinua hakuna macho hayatakutazama, kwa sababu lazima utazungushwa. Wakipiga mbio mbele zako, hivi ndivyo itakavyofanyiziwa mtu yule mfalme anapenda kumheshimisha. Rimaganda la baba Mosaya, inuka kwa miguu yako tena mbele za Bwana. Yekaribagenda la babosaya rimamazekayandorobozika yakamazea nderebagando rimamoshe ramayande. Umetafuta heshima kwa watu umekosa. Kuna heshima ya Bwana, kunayo heshima ya Bwana, kuna kuheshimishwa na Bwana. Rimamamazekarabamazaya yakarabakenda bababosaya yamozeketerabosika.
Na watu Bwana anawavua mavazi ambayo siyo ya heshima, mavazi ya magunia, rima mazeka yakabozia ria kanda bazeke. Mavazi ya magunia haipendezi, mavazi ya magunia haina utukufu, lakini kuna watu Bwana anawavua mavazi hayo, mavazi ambayo ni ya aibu. Rababababababababa yakarabobozeka yekebobozika yanda, mavazi mapya, mavazi ya kiheshima, watu watavalishwa mahali hapa, mavazi ya kiheshima, watu watavalishwa mavazi ya kiheshima katika jina la Yesu. Hautavaa magunia miaka yote, hautajivaa kama jivu miaka yote. Kuna kukumbukwa na Jehova, kuna kukumbukwa na Jehova, kuna kukumbukwa na Bwana. Wakati wa Bwana ujapo, hakuna mwanadamu anaweza kuzuilia. Wakati wa Bwana ukifika, hakuna mwanadamu anaweza kuzuilia. Rimamazekarababozaya. Holy Spirit of the living God, Jenerebozikadibababozaya. Have your way in our midst. Have your way in our midst. Have your way in our midst. Ribabozeka ribabababozaya. Sheketerebozika. Rikayanda rabobozeka. Ramayanda shebabozika. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Sharabababababo, shelelelelele. Rakayanda rabababozaya. Shanamazeketeria. Kunazo aibu ambazo zimeelekezwa juu ya watu wa Mungu, lakini ninaona diversion, Mungu akidivert. Ninaona Bwana akidivert, naona Bwana akidivert maibu ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwa watu zinadivertiwa njia nyingine. Rakabozeketera bozaya shema ganda shera bozika rakayende bozianda sheketebozika ria kama seke ria kama zaya sheketebozika ria kanda babo ria kande bozike riba mazeke riba ganda. Jesus, Jesus. Mipango ya maadui haitafaulu, mipango ya maadui haitafanikiwa, mipango ya maadui haitasimama, mipango ya maadui haitafanikiwa. Ramayanda yande bozika. Roho wa Bwana yuko kazini, Roho wa Bwana yuko kazini, Roho wa Bwana yuko kazini. Rima mama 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 mama. Roho wa Bwana yuko kazini, Roho wa Bwana yuko kazini. Kuna watu wanainuliwa kiwango kingine, kuna watu Bwana anawavua aibu hapa, kuna watu Bwana anawavua aibu hapa, kuna watu Bwana anawavika heshima, kuna watu Bwana anavika heshima. Ramayana rababozeke zerabozikayande rakayana babozika yekebozeketera rimagenda shebayande rakayende bosharabagenda. Walisema utakuwa wa mwisho, walisema utafanikiwa, walisema hautafaulu, Mombasa utatoboa. Haya ni maneno ya wanadamu, lakini kuna neno la Bwana. Utafanikiwa mpendwa, utasimama tena mpendwa. Rakayanda Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rikaboyane. Shanama Shenelebo. Shenamaganda Rimekenda Bababosia. Shenele Shandabosika. Kuna watu wamevikwa mavazi ambayo si yao hapa. Kuna watu wamevikwa mavazi siyo yao hapa. Shenelekenda baba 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 baba. Shenegenda baba bosika. Shadabagendelebebesaya. Mishe na Bwana, watu wainuliwe na Bwana. Yamajeke rabo bozaya rimama sherabozika rakayanda